Niseme tu kwamba sheria yetu ya elimu ya mwaka 78 inampa waziri fursa ya kuunda timu ya ushauri kumshauri mambo mbalimbali. Kwa hiyo mimi nitaomba na nitakuja kuomba rasmi Tanzania Academy of Sciences iwe constituted vile vile kama timu ya ushauri wa waziri kwenye mambo ya sayansi, teknolojia na innovation. Sisi nchi yetu kwa kweli swala la sayansi na teknolojia bado linahitaji msukumo mkubwa sana na innovation. Mimi ningeomba academy, nimeona mna mambo mengi pamoja na humanities na arts na nini. Kwa kuanzia tu focus kwanza kwenye natural science, kwenye medicine, kwenye technology. Hebu tu, kwa sababu ukienda huko tunakuwa focus kwenye science, alafu baadaye mengine atakuja. Tukijachanganya mambo mengi sana tunaweza tuka water down. Kwa hilo ni ombi kwenu kwamba kwa kuanzia, najua wako wengine wenzao kama Profesa Kamuzora, hata kama ni member, lakini nguvu zetu ziende sasa kwenye science. Kwenye upande wa art, nimemwomba Profesa Mlama kwenye mambo ya uandishi wa riwaya, nimeona katimu kanatusaidia kidogo kwa ajili ya kustimulate art, lakini kwenye writing na proposal yake imeshakuja, atakuja kupresent kwenye management karibuni. Tutasaidia mtu yote anaandika kitabu, tutakufanya mashindano, huenda ikaitwa Shaban Robert Prize huko tuko. Sasa singependa ije huku, ili huku kwanza tu deal na science, na sisi tutawapa majukumu ya kutosha. Kwenye bajeti yetu tuliyosoma this time tumetenga bilioni 1 kwa ajili ya watu wanaoandika, wanafanya utafiti, wanachapisha kwenye majarida yale ya juu kabisa. Haijalishi mko wangapi. Wewe uko hapa Tanzania ni mhadhiri, umeshiriki, mmeandika watu 10, wengine wako Ulaya, wengine wako wapi, tunakuona uko kwenye Lancet, umepublish, kitita cha milioni 50 kinakuhusu. Wanakuwekea kwenye akaunti yako ya research, utazitumia kwenye mambo research related, unatumia kwa ajili ya kusafiri, unakuitwa kwenye mikutano, unatumia kwa ajili ya kurecruit research assistants, yaani utatumia kwenye research, una apply kama kawaida. Sisi tunakupa, tumia unavyotaka. We don't put any restrictions to you kwa kuanzia. Natoa tena wito vyuo vikuu vyetu, wahadhiri wetu kwenye natural science na medicine, kuna kitita hicho naomba kisirudi hazina. Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama ambacho ndio kinasimamia serikali, imeandikwa tutapeleka vijana wetu kwenye vyuo bora duniani kusoma katika maeneo ya science, teknolojia na tiba. Sasa ilani ile ni ahadi, ni agano kati ya watu walikuwa wanagombea na waliopiga kura, kwa sababu mwajiri wa serikali ni wananchi. Wananchi wameahidiwa hiyo. Sasa mtusaidie ili tutekeleze na aspect hiyo tunavyokwenda mbele kwenye science. Tanzania Academy of Sciences itakuwa ni partner wetu mkubwa katika kujaribu kuendeleza science na teknolojia hapa nchini. Na nawaombeni msisite kutoa ushauri, kama nilivyosema tutatumia kama advisory nani kwa mujibu wa sheria, mtusaidie ili tusije tukajikuta tunapambana tuna elimu ya awali, elimu ya msingi, elimu ya sekondari, elimu ya chuo kikuu, tukasahau the wider issues of science and technology. We will count on you to help us, to advise us. Na kwa hiyo kwenye hiyo sera mtatusaidia.
Akademi ya Sayansi au Tanzania Academy of Sciences kwa kifupi TAS imeanzishwa kwa lengo la kuwa kitovu katika ubora wa uendelezaji na matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu kwa maendeleo ya kijamii uchumi, socio-economic development of the country. Katika kutekeleza azma hii, Academy imeandaa, tunao mpango mkakati, a strategic plan, kuifanya sayansi, teknolojia na ubunifu kuwa sehemu ya sekta za kijamii uchumi au socio-economic sectors na umma, pia kuimarisha upatikanaji wa ushauri wa kisayansi. Sababu hiyo ndio sisi tunajichukulia kama watu ambao wana uzoefu katika maeneo yao mbalimbali na ambao wako tayari pro bono kutoa ushauri na kusaidia serikali katika sekta mbalimbali. Mafanikio ya utekelezaji wa mpango mkakati wetu yanatarajia kuimarisha ushirikiano wetu na serikali pamoja na wadau mbalimbali. Jambo lingine muhimu katika kufanikisha utekelezaji wa malengo yetu ni upangaji mzuri wa shughuli zinazotekelezeka kulingana na uwezo wa akademia. Baadhi ya shughuli ambazo akademia imepanga kuzitekeleza Ni pamoja na kuwajengea uwezo wanasayansi na kuwaongezea ujuzi, utaalamu na uzoefu kupitia ushirikiano tulionao na wadau wa kimataifa, lakini pia ushirikiano katika mafunzo na tafiti za muda mrefu pamoja na kubadilishana ujuzi. Tunanuia pia kuwaunga mkono wanasayansi kuchapisha kazi zao za kitafiti katika majarida ya kimataifa na kitaifa yenye hadhi, na sio tu hadhi, hadhi ya juu.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.